Wamenikosesha, itakiwa mimi nicheze na Simba. Simba kawaida mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wanakutana. Kwa nini wameniweka na Azam? Hawakututendea haki Yanga.
Unaamini ya kwamba ungepangwa wa Simba ndio ingekuwa rahisi Yanga kuchukua?
Na hapo ningechukua. Lakini mimi najua, mimi ninavyojua mimi kimichezo. Kanuni za michezo, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wanakutana. Kwa nini wakaniweka na mshindi wa tatu? Mshindi wa pili kwa nini wanamkimbiza? Wanamkimbizia wapi? Mimi itakiwa nikutane na Simba. Simba ndo nikutane naye, alafu sasa mimi nimuoneshe kusema kicheni pati yako ya jana juzi ile kicheni pati uliocheza Taifa, sijui mnajiita wenyewe sijui siku ya Simba Day, kile kicheni pati kile walolocheza nao wale ambao umeleta wabovu wenzio, mimi niko juu zaidi kuliko wewe.
Mama Manji, hukustushwa na kiwango kikubwa ambacho alikionyesha Simba katika dimba la Mkapa kwenye
Wameonyesha kiwango gani ndugu mtangazaji?
Na mpira mkubwa
Uko wapi? Pale walipokuwa naruka ruka kama maharage yanachemka. Sijaona mimi mpira. Sijauona mpira. Wamekutana na wabovu. Mimi wale wabovu itakuwa niwafunga hata goli 10. Ile timu mbovu wanapika kwenye goli lao.
Mama.
Mimi nimeuangalia mpira kwenye TV. Wanapika kwenye goli lao wanashinda kufunga. Sasa mpira huo wamekutana na wabovu wenzao. Wenyewe wabovu wakakutana na wabovu wenzao.
Mama Manji, kwa Simba hii ambayo imesajili wachezaji wakina Ngoma, wakina Onana, wachezaji ambao wanaonekana ni wakubwa kweli kweli, unaamini mngekutana nao mngetoboa wananchi?
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Mbona wametukwepeshea waje hao wakina Onana?
Si hao ambao
Wanaijua au waliopanga? Wanaijua Yanga.
unaamini ya kwamba Simba imekwepesha kukutana na Yanga?
Wanaijua Yanga. Wameikepesha. Wameikepesha. Mimi itakiwa nikutane na Simba kisheria na kikanuni. Mwenyewe unajua ndugu mtangazaji, kama kisheria na kikanuni itakiwa mimi nikutane na Simba.
Kwa unalaumu kule.
Sana. Hawakunitendea haki. Haki hawakuitenda. Itakiwa mimi ninapojua mshindi wa kwanza na mshindi wa pili ndo wanakuwa wanakuwepo kwenye ngao ya hisani. Wangepanga Azam, wangepanga na Singida. Ningekuwepo mimi ni TFF. Ndivyo ninavyotakiwa nipange hivyo. Lakini sasa wamemkimbiza Simba, eti wamemkimbiza Simba, nitampata tu.
Lakini unaonaje kama endapo Yanga akifanikiwa kushinda mechi na Azam na Simba akafanikiwa kumtandika Singida, fainali hapo mnakutana?
Namtafuta sana Simba, namtaka sana Simba. Namtaka sana Simba. Simba namtafuta. Porini kila nakoenda namsaka nimpate, yuko wapi?
Manji.
Namtafuta mimi, namtafuta kama chatu.
Manji nakwambia hujasahau hii.
Nakwambia namtafuta, namtafuta sasa au nini?
Hujasahau Kibu Dennis aliyofanya kama
Alipita pembeni kwa Bangala, alipita pembeni kwa Shabani Juma. Wale tumeshawatoa maduka yao tumeyatoa.
Kwa hiyo
Tumerudi sasa sisi. Yale maduka wale walikopita kwa kina Bangala, wamepita kwa kina Shabani Juma, hawapo tena.
Kwa Mama Manji nataka kusema kwamba ule ushindi ambao Simba aliupata kwenye mchezo ule
Nakwambiaje, yale maduka tumeyatoa sasa hivi ameenda Azam. Maduka yao yako Azam, yako Kongo.
ama Azam wenyewe ndio mnacheza nao leo.
Nakwambiaje, maduka yako Azam. Wamelikubali duka Bangala, wakalibeba duka.
Mama Manji,
Wakalikubali duka, maduka yako Azam, maduka hayako Yanga.
unataka kusema kwamba kuna wachezaji walikula hela kwenye mchezo ule zile wa mtani wako?
Nakwambiaje, mimi mtu mzima nishakwambia duka limeenda Azam. Bangala ni duka. Duka la jumla la kuuza vitu vya jumla.
Mama Manji, sio kama Simba ilikuwa bora kuwazidi.
Walai na hapa. Na hapa Bangala ni duka Shabani Juma. Hebu kaiangalie marudio ya Simba na Yanga akiwepo Shabani Juma na Bangala. Ndipo utakapojua mpira waliocheza. Walichezaje? Yaani haina haja uambie unaangalia hapa wanakimbiza mwizi. Yule kumbe mwenyewe nao waizi wanakimbiza mwizi lakini hawafiki kumshika mata mwizi. Duka maduka si hatuna. Duka wanalo Azam. Wamejaza maduka saa hizi kwao. Wana maduka.
Hivi ukiangalia ngao ya hisani hii baada ya kumalizika, ikishamalizika, kuna kitu gani unakiona kwenye msimu mpya wa ligi Mama Manji?
Nakwambiaje, mimi kama mimi nachukua tena kombe. Tena yote nabeba.
Mama Manji, lakini unajua
Na walai na hapa niko Tanga na isiku uje uikumbuke leo tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Hii clip uje uniletee, unitafute kwa udi na ubani. Hii clip leo naozungumza hapa uje uniletee mimi Mama Manji.
Tarehe 9.
Hii clip uje uniletee.
Baada ya kuchukua ubingwa.
Nakwambiaje, sio baada ya kuchukua ubingwa huu tu.
Hata mkikosa pia nikuletee.
Ai, nakwambia niletee.
Hata mkikosa pia nikuletee.
Njoo nikwambia mimi nakaa Keko Machungwa. Nataka nikuelekeze mpaka kwangu uje. Nakaa Keko Machungwa, ukifika magereza Keko. Kwenye sakosi ya magereza. Wale wale ambao wanalinda sakosi waambie tunatafuta kwa Mama Manji. Wale wale askari magereza wanakuleta nyumbani kwangu. Uje uniulize jambo hili nyumbani kwangu, usiniulizie sehemu nyingine yoyote. Uje nyumbani kwangu, kama unanitafuta njoo Keko magereza, mimi nakaa Keko Machungwa. Upate hata shida. Najulikana mtu maarufu sana.
Mama Manji.
Walai na hapa. Nabeba makombe yote.
Simba bwana wamesajili mama Manji.
Nakwambia nabeba. Yule anaitwa Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said. Mwenye vituko vyake, mtoto mdogo, rais mtoto mdogo, rais mtoto mdogo Tanzania nzima.
Manji.
Nakwambiaje mimi nachukua. Alafu anaitwa Garibu. Unamjua Garibu? Nachukua kombe.
Mama Manji kwenye dokumenti.
Nakwambiaje nachukua kombe na kurudia tena. Nirudie mara 7, nachukua kombe, nachukua kombe, nachukua kombe, nachukua kombe.
Wachukua kombe na ngao hisani unachukua.
Vyote nabeba.
Kugumu kutanga, lakini nakwambia Tanga kwa Yanga kugumu.
Na Tanga sio kugumu, mimi nimempiga Azam juzi ndani humu. Si nimempiga hapo ndani.
Nakwambia tu uwanja Mkwakwani sio rafiki kwa Yanga.
Nakwambiaje nimempiga juzi Tanga, ulikuwa wapi wewe? Sijampiga Azam ndani humu.
Kwa hiyo inajirudia.
Na nawapiga nyingi leo. Ile ilikuwa cha mtoto. Leo wanakupa nyingi.
Sana.
Wanakupa nyingi leo.
Oh, sio mchezo moto.
Nitafute nakwambia.
Vijana wa kina Feitoto na hasira na Yanga leo.
Mtoto ana mpira kashaua cha Yanga. Ana mpira. Alipewa mpira, wamechukua wenye mpira wao.
Watu kusema sasa hivi hamna kitu.
Hata avae pete. Ile pete ile haina nguvu.
Kwani ana pete anavaa?
Ana pete anavaa. Ukivua ile pete hana kitu. Anavaa pete, ana pete yule.
Ile pete na
Nakwambiaje, ana pete ambaye inampa nguvu, ile pete haina nguvu sasa hizi. Nenda.
kumbe mpira ndio uko hivyo mama.
Nishamaliza, ile pete haina nguvu, nishakwambia.
Mama Manji asante.
Pete aliyoivaa imeisha nguvu.
Hiyo tutaitafuta vizuri. Tunataka
Pete aliyoivaa haina nguvu tena.
hilo tutataka kulijua vizuri hilo mama Manji.
Ndio nakwambia ile pete sasa hivi haina kazi.
Ya Feisal.
Aoge katikati ya barabara, maji, aoge sehemu gani, kuishi ni habari yake.
Kumbe anaoga hadi kwenye barabara.
Na uko hujasikia kama Zanzibar anaenda kuoga mbele za watu katikati ya barabara?
Kumbe kijana kumbe kafikia hivyo mama Manji.
Aoge hata wapi? Ushirikina ule. Ushirikina wako umefika mwisho.
Kwa anatembea mapete. Sasa kwa nini sasa kwa engineer, ili mradi engineer
Atajijua mwenye na Mungu wake, sio kwa injinia, kwa nguvu zake yeye na mashetani yake hayana nguvu tena.
Sasa pete ile kabla kama
Uchawi wote ukishajulikana una nguvu.
inaweza kama pete kaoa labda.
Nakwambiaje, sio pete ya kuoa. Mimi ndo nakwambia siku moja mwambiaje cheza bila pete. Acheze mpira bila pete. Na pete kwa Yanga haina nguvu, itakuwa na nguvu kwenye timu zingine lakini sio ya Yanga.
Kumbe mpira umefikia huko mama Manji.
Nakwambiaje, pete ile haina nguvu kwa Yanga, ina nguvu kwa timu zingine lakini kwa Yanga haina nguvu. Pete yake mwambieni haina nguvu kwa Yanga, ina nguvu kwa timu zingine.
Mama Manji ametupa za ndani kweli kweli, inabidi sasa tuanze kuifungia. Kweli kweli hii story ya pete tujue, je, hiyo pete hii semwayo ipo?
Mimi nimejipanga vizuri, kila mwaka nikikutana nao na wakanda. Nikiwa nyumbani kwao na wakanda, ikiwa taifa na wakanda, ikiwa Mkwakwani na wakanda. Kwa hivyo wajue kama kikando kiko pale pale.
Unadhani itakuwa kirahisi hivyo kama unavyozungumza kumkanda kwa mara hii?
Kitu gani kilichobadilika pale?
Sasa
Wamesajili kitu gani?
wamesajili wachezaji wa maana kweli kweli.
Wa maana kuliko kwangu mimi. Azam anasajili tu watu wa kurukaruka miaka yote. Ndio maana hata kombe achukue. Anasajili watu wa kurukaruka tu, watu wa kurukaruka wasiojulikana. Anasajili watu wa kwenda basi ili mradi tu ajulikane ana timu, lakini hana timu.
Uogopi uwepo wa Bangala na Feisal Salum ambao walikuwepo upande wenu na sasa hivi wanakitumikia kikosi cha Azam, na ukiangalia kwa upande wa Azam wanaonekana kabisa wana hasira kweli kweli.
Bangala gani muogope mimi?
Yannick.
Muogope kwa lipi Bangala? Bangala hakucheza, tuko Uarabuni kule na tumefunga. Ye Bangala nani?
Hakuwepo Salum Feisal Toto na tumefunga. Ina maana wachezaji waliokuwepo Yanga sio wazuri, ila wale ndo wazuri. Mimi wame michezo kibao hajacheza, lakini mimi nimefunga. Bangala wakati tuko Algeria kucheza na nimefunga. Feisal Toto hakuwepo Algeria na nimefunga. Sasa wenyewe wakina nani? Naona tu kama watu wa kawaida, kama watu wengine. Mimi wachezaji wangu waliokuwepo kwenye kikosi changu ndo nawaamini na ndo hao watakao wakanda leo.
Mama Manji,
Hata wakati tunacheza hapa, tulipokuja kucheza hapa, Feisal hakuwepo, Bangala alikuwepo, lakini Feisal hakuwepo. Tumewakanda vile vile. Naona wachezaji wa kawaida.
Azam
Hao washashuka, market yao imeshuka, iko chini.
wameleta vifaa vya maana.
Nakwambiaje, sio kwa Yanga. Sio kwa Yanga.
Mama Manji, unaionaje ngao ya hisani ya mwaka huu kwa mechi hizi ambazo zinachezwa katika uwanja wa Mkwakwani, unaionaje?
Mimi ngao ya hisani nimeikubali. Natoa kasoro hii moja.
Moja.
Wamenikosesha, itakiwa mimi nicheze na Simba. Simba kawaida mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wanakutana. Kwa nini wameniweka na Azam? Hawakututendea haki Yanga.
Unaamini ya kwamba ungepangwa wa Simba ndio ingekuwa rahisi Yanga kuchukua?
Na hapo ningechukua. Lakini mimi najua, mimi ninavyojua mimi kimichezo, kanuni za michezo, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wanakutana.